Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Tena nipo kuzungumza michezo sambamba na ALLY Mayay. Tuzungumze yale ambayo yamejiri wiki hizi ambazo zilikuwa zikipigwa mbungi katika viwanja mbalimbali. Tumeshuhudia Simba, tumemshuhudia Young Africans ambapo Young Africans mchezo wake wa mwisho kuelekea break hii ya international amepoteza mchezo wake kwa alama 2 na kupata alama 1 dhidi ya Mbeya City, na Simba jana ameunguruma Lupaso. Anazungumza nini? Ungana nasi hapa. Bwana kwema.
Kwema, karibu sana.
Asante sana. Mambo yanakwenda?
Karibuni sana na hongereni sana. Mambo yanakwenda kama unavyoona, mambo yanakwenda, tunashukuru.
Ndio.
Yes.
Bwana, tuambie namna ambavyo umeitazama mpaka sasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Kwa kweli ligi, unajua kadiri jinsi miaka inavyozidi kwenda, unaona ushindani unaongezeka. Ushindani ndio ni mechi za awali. Of course kuna timu zimecheza mechi mbili, unaona kama hivyo Simba mechi mbili na timu yake na Yanga mechi mbili, kuna timu nyingine zimecheza mechi tatu, unaona JKT nafikiri wana mechi tatu. Lakini kwa jinsi ambavyo timu zimeanza kucheza msimu huu, unaona kabisa kiwango cha ushindani kinazidi kuongezeka.
Ndio.
Ndio huwa kunakuwa na weakness. Unajua hakuna ligi ambayo haina weakness au timu ambayo haina weakness.
Ndio.
Weakness huwa zipo, na mwanzoni mwa msimu ndio kipindi ambacho makocha huwa wanatumia zile mechi za awali kuenda kudevelop zile mistakes ambazo wameziona.
Ndio. Yeah.
Kadiri jinsi ambavyo timu zinavyozidi kwenda kucheza ndio jinsi ambavyo huwa wanazidi kuincrease hata performance ya wachezaji.
Ndio.
Lakini kwa msimu huu unaona kabisa kwamba kiwango cha ushindani kinaongezeka. Kwa mfano inazungumziwa mechi hizi ambayo, kwa mfano kama mechi ya Mbeya City, hiyo mechi na ya Yanga ambao wametoka sare.
Ndio. Young Africans.
Of course ndio kwenye historia ni sare, kama ni sare ya 4 wamekuwa wakitoa. Kama kuna sare nyingine walitoa ile ya 3-3 kama unaikumbuka. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha yani psychologically vinakuwa na impact psychologically.
Ndio.
Hata wachezaji kwa mfano wa Mbeya City unaona kabisa yani commitment level ya kwao iko juu, ingawa ndio kuna weakness inaonekana kwa upande wa Yanga jinsi ambavyo wanavyocheza. Kuna watu wanazungumzia sijui masuala ya uwanja, lakini hapana, uwanja sio sababu, kwa sababu hata kuna ile individual brilliance, yani uwezo wa mtu binafsi ni kitu ambacho huwa kinaamua matokeo kwenye timu ambayo hata kama kuna wakati labda teamwork bado yule muunganiko mwalimu bado hajaupata, lakini kuna wakati kwamba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, fullback anatumia nafasi yake, midfielder anatumia nafasi yake, striker anatumia nafasi yake, huwa timu inaweza kupata matokeo.
Yes. Okay.
Lakini kwa jinsi ambavyo ushindani ulivyokuwa wa kiwango cha juu, unaona kabisa ndio kuna weakness.
Ndio.
Kwa mfano kwa Yanga inaonekana kwamba kuna mapungufu fulani yanaonekana, lakini pia lazima uwapongeze Mbeya City kwa jinsi ambavyo waliweza kufanikiwa kucheza kwa kiwango kile. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kiwango cha ushindani ambacho kwa msimu huu unaona kabisa ligi yetu inazidi kupanda kwenda mbele.
Unaungana na usemi ambao unazungumzwa Young Africans inakosa ile muunganiko wa timu inabebwa na uwezo wa timu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Kweli ukiangalia kwa performance wise, unajua kwenye ndio mabadiliko ya benchi la ufundi huwa lazima yanakuwa na, of course ndio huwa na positive impact na negative impact, lakini unaona kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo timu imecheza katika mechi hizi, unaona kabisa kwamba vile ambavyo ilivyokuwa inacheza msimu uliopita ni tofauti, kwa sababu katika msimu uliopita ulikuwa unaona kabisa kwamba ile timu combination kuanzia kwenye safu ya ulinzi, na kwa sababu wachezaji ni wale wale, kina Baka unaona wachezaji ni wale wale, unavyoona kina Dickson Job wachezaji ni wale wale, unaona kina Pacome wachezaji ni wale wale, lakini unaona kabisa kutoka nyuma kwenda kwenye safu ya kiungo hadi kwenda mbele, unaona kabisa kwamba kuna movement fulani ambazo zimekuwa zikizoeleka, kwa maana ya kutoa mpira kwa uhakika, ile accuracy rate, usahihi wa pasi kutoka nyuma kupita katikati na kufika mbele, unaona kabisa kwamba movement hiyo consistently haipo, kitu ambacho kinapelekea kupigwa muda mwingi mipira mirefu, kitu ambacho unaona kabisa inaonekana hata program ile ya mazoezi inaonekana pengine labda sio sambamba na ile ambayo iliyokuwepo kwa watangulizi wake.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mabadiliko huwa lazima kila kocha huwa lazima anakuwa na style yake of play. Kwa hiyo inaonekana kama kweli kuna mabadiliko ambayo mwalimu anayataka ambayo yanahitaji pia kuwa kupata muda ili kuweza kupata kile ambacho mwalimu anaamini ndio falsafa yake.
Nini kifanyike kwa wana Young Africans kwa kutokana na hicho ambacho kipo, kwa maana wanakosa muunganiko wa timu mpaka sasa?
Kikubwa huwa kwanza kwa timu kubwa, unajua timu kubwa kwanza huwa ni result, ni matokeo. Kitu ambacho huwa kinatakiwa kwa timu kubwa huwa ni matokeo.
Ndio. Ni matokeo.
Kwa hiyo pamoja na vitu vingine, kocha huwa lazima acheze style of play ambayo kwanza atapata matokeo, lakini hata kama kwenye ule kwa sababu play to enjoy, play to win, unajua kuna play to enjoy, play to win, alafu yani lazima kwanza acheze na style of play ile ambayo kwanza play to win, kwanza ashinde, alafu ndo baadaye anakuja play to perform, kwa maana ili sasa washabiki wathibitishe kwamba sio tu kashinda, lakini hata performance iko juu. Lakini cha kwanza kwa timu kubwa huwa ni play to win, kwamba mechi zote huwa ni sawasawa na finali, tofauti na timu nyingine, kwamba kuna timu nyingine ambayo ikicheza ikiperform, lakini hata kama ikifungwa, lakini imeperform, bana, kwa kweli leo tumeperform sana, lakini ingawa ndio tumetengeneza nafasi 9, lakini wenzetu wamechukua alama 3. Kuna timu nyingine, lakini kwa timu kubwa siku zote huwaga ni play to win. Ndio sababu huwaga timu kubwa kila mechi huwa ni sawasawa na fainali, na hiyo sasa mentality hiyo imeshakaa kichwani mwa vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga, ambao sasa hivi ninapozungumza wanazungumzia michuano kama hivyo, wote washafika kwenye fainali za kombe la shirikisho. Maana yake ni kwamba katika michuano ya kimataifa ni zaidi ya pale walipofika katika misimu iliyopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha falsafa ambayo kocha wa timu hiyo anatakiwa awe nayo kichwani. Ni kitu ambacho hakikwepeki.
Na hii inachangiwa na usajili mpya, maana tunaitazama Young Africans ambayo imemaliza msimu uliopita ilikuwa ina muunganiko mzuri.
Yeah, of course usajili mpya huwa lazima uwe na impact. Usajili mpya nao pia lazima huwa unakuwa na impact, kwa sababu unapokuja na wachezaji ni tofauti. Yaani kumpata mchezaji ambaye atacheza kama yule alikuwa anacheza msimu uliopita huwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo anapokuja mchezaji mwingine unaweza ukawa unamtumia na kumpatia majukumu mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa hicho hakikwepeki, ni kitu cha kawaida katika timu, kwa maana ya kocha huwa lazima uwe tayari kuwatumia wachezaji kulingana, kwa yaani kucheza style of play kulingana na aina ya wachezaji ulionao.
Na ni sawa, lawama nyingi zinakwenda kwa kocha sasa.
Kocha anawajibika. Hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki, kwa sababu kocha sio kazi yake kufundisha tu. Hiyo ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho hakikwepeki. Kocha anafundisha, anahamasisha, analea, yani ni kila kitu unachoona kile kinachofanyika uwanjani, kocha anawajibika kwa sababu ni mlezi, ni mwandaaji, ni mhamasishaji. Miongoni mwa majukumu ya kocha yani anahusika na kila kitu. Ndio at the end of the day kwamba wachezaji ndio huwa wanahusika, lakini pia hata ile discipline, yeye ndio msimamizi wa tactical discipline. Ukiona mchezaji huyu amempanga, maana yake ni kwamba anamwamini kwamba atatekeleza kile ambacho alichomfundisha. Kwa hiyo kocha bado anaendelea kubeba majukumu hayo. Yeah.
Kumekuwa kuna tetesi nyingi sana na maneno mengi kuhusiana na kocha kwamba timu kama imeshamkalia vile. Kwa mtazamo wako wewe, namna ambavyo matokeo ameyapata toka amefika Young Africans, pengine unazungumza nini?
Sasa huwa inategemea tu labda na program yake aliyoipanga. Program aliyoipanga. Kwa experience alionayo ndio kashafundisha timu nyingi. Kwa mfano kama katika ukanda wetu hapa kashafundisha hadi kuna wakati ashakaa Uganda, achilia mbali South Africa, kuna wakati ashakuja Uganda, ndio assistant coach ashakuwa Uganda. Kwa hiyo hata ile lifestyle ya maeneo yetu hapo ukanda wetu anajua namna ya kuishi na wachezaji katika maeneo, na hata anajua tuseme ile culture, utamaduni wetu sisi katika nchi zetu ya ukanda huu hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo naona ni kweli ana mtihani. Sasa inategemea na programu zake ambazo yeye anazisimamia. Inategemea na hizo program zitakuwa implementable, inaweza ikachukua muda gani zile program zikaanza kutekelezeka kwa kiwango kile ambacho yeye amepanga, kwa sababu kila kocha huwa lazima awe na program zake na huwa anapanga kwamba labda hii hapa ndio kwamba of course ndio raundi ya pili. Sasa paka labda kabla hata hajafika mechi ya 15 labda tayari itakuwa imeshafika katika 70% ya utekelezaji.
Yes.
Hapo hatakuwa amefanikiwa, lakini kama kadiri mechi zinavyozidi kwenda na kiwango cha ushindani kinakuwa kikubwa, lakini bado utekelezaji wa hiyo programu yake utakuwa bado unakutana changamoto hiyo, kwa kweli itakuwa ni ngumu kweli kweli.
Na namna ambavyo anapanga kikosi imekuwa surprise kwa mashabiki na wanaamini hana first 11 mpaka sasa. Pengine ni plani ya mfumo wa kocha mwenyewe ama ni kweli anakosa first 11?
Hiyo sio kwanza first 11 hapo, ni kwamba hiyo yeye anatoa nafasi, kwa sababu sio anapofika kocha sehemu huwa lazima aanze na kile alichokikuta. Hawezi kuingia 100% na mentality ya kwake tu. Anafika pale labda aanze Shabalala, anza nani. Ndio maana unafika pale unaona kabisa wachezaji wengi ambao wanawaweka ni wale ambao wamecheza kwa pamoja katika msimu uliopita. Hiyo ni kutokana na kile ambacho alikikuta. Kwa hiyo anaangalia kabisa ule mfumo, alafu baadaye sasa ndio anajifunza kutokana na kile ambacho anachokiona na wale ambao anawatrain kutokana na performance yao katika training. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakikwepeki, kwa maana ya ameanza, lakini sio kama ameanza yani from hapana, yani amefika amekutana na kile ambacho alichokikuta, alafu na yeye sasa ndio anaanza kuingiza falsafa yake, kwa sababu kila kocha huwa na falsafa yake na kitu. Hakuna makocha ambao wana falsafa zinafuatana, hakuna.
Kocha na falsafa yake na timu pia unakuta ina falsafa yake.
Sasa hapa kwetu bado timu zetu bado hazijakuwa na policy. Ukienda kwenye mataifa ya wenzetu ambao walioendelea kwenye klabu unakuta kabisa kuna sera na kuna mwongozo kabisa ambao kocha akifika anawajibika kutekeleza ule mwongozo, hata wa registration of players, labda wachezaji, hadi kuna wachezaji wengine ambao unakuta kabisa hadi principle kwamba central defender lazima awe labda height mpaka urefu, unaambiwa kabisa central defender awe na urefu minimum 6 feet, futi 6.
Hadi
Hiyo ni kitu ambacho kipo kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya sera ambazo kwa wenzetu wamekuwa wakitumia, lakini kwa hapa kwetu bado vilabu bado hatujafika katika level hiyo, lakini kwa kiasi fulani kumekuwa na msukumo wa kutoka kwa wapenzi na mashabiki, na hasa baada ya kuona mwendelezo wa performance kama vile ambavyo Simba ilicheza katika michuano ya kombe la klabu bingwa robo finali misimu mitatu mfululizo. Unaona na Yanga naye anafika kwenye hatua hiyo mpaka anafika kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Ni moja kati ya kitu ambacho na nyinyi sasa kimeshaanza kutengeneza mentality hiyo hata kwa wapenzi na mashabiki kuona timu ambayo ina perform, na ndio sababu unaona mechi, kwa mfano mechi na Mbeya City, washabiki wanakuambia Yanga imepoteza alama. Sio kupoteza alama, wamepata alama moja.
Alama moja.
Sio kama wamepoteza alama, wamepata alama moja, yaani wamegawana, kwa sababu kwenye sare huwa ni kugawana alama. Kwa hiyo wamegawana, lakini kwa sababu ya mentality kwamba huwa wamezoea kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kina faida kwenye kuongeza commitment kwa wachezaji, lakini huwa ndio washabiki, ndio sababu huwaga wanasema washabiki ni mchezaji wa 12. Yale maneno yao kwenye mitandao au hata uwanjani nini huwa yana mchango mkubwa sana kumotivate wachezaji, lakini pia hata kocha, lakini pia hata management ya timu.
Nadhani wewe umekuwa kwenye upande wa soka muda mrefu sana. Young Africans na Mbeya City. Natamani kujua ni nini Mbeya City wao wanawini wapi licha kushuka daraja wamerejea tena, lakini bado wameonekana ni kigogo kwa Young Africans.
Yani hiyo tayari historia. Sasa hiyo ni historia. Hiyo ni historia. Ni historia na ndio maana ya kuwa na historia kama hiyo. Yaani kadiri hata wachezaji jinsi ambavyo Mbeya City wanaingia katika mechi ile, wanaingia na rekodi hiyo kwamba sisi hapa huwa hatupotezi. Ni moja kati ya kitu ambacho kina motivate. Wewe ukiangalia tu commitment level, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza total football, yani wachezaji wote kuanzia mbele, wote ukiangalia movement zao, walivyokuwa wanakaba timu ambayo ilikuwa inapoteza mpira, jinsi ambavyo walikuwa wanakaba, walikuwa wanakwenda wote wanarudi wote kwa dakika zote 90. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimewasaidia sana, kwa sababu hata mimi inanikumbusha reli ya Morogoro.
Yeah.
Reli ya Morogoro miaka ya nyuma ilikuwa kinaitwa kiboko ya vigogo. Reli Morogoro, kiboko ya vigogo.
Kiboko ya vigogo.
Kwa sababu Simba Yanga pale uwanja wa Morogoro ilikuwa wanapata shida sana pale miaka hiyo, wakati wa reli Morogoro, striker Madundo Mtambo wakati ule. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli huwa vinakuwa na mchango mkubwa sana, na kila mchezaji huwa anataka kuweka historia, kwa sababu siku zote wanasema history is always written by winners. Wanaoshinda ndio huwaga wanaweka historia. Kwa hiyo kila mchezaji automatically umeona kabisa naye anajituma uwanjani ili aweke rekodi kama ile ambayo wenzake waliiacha. Kwa hiyo kwa Mbeya City tayari wameendelea kuweka rekodi hiyo, na ndio sababu unaona wanapata hata kama ndio wamepanda. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukulia kama ni underdog, lakini wanakwenda kugawana alama moja moja na bingwa mtetezi.